Wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza. Jina langu mimi ni Sabrina Umari, lakini niko na mgeni hapa studioni. Yeye jina lake ni Jacqueline Shio na ni mwakilishi wa YUNA na pia ni katibu mtendaji wa fedha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Jacqueline.
Nashukuru.
Na mtazamaji, leo tutajadili kuhusiana na mada isemayo maadhimisho ya siku ya amani kimataifa mwaka 2020 mwaka 2021 ambapo yataanza rasmi tarehe 20 mpaka tarehe 21. Na maadhimisho haya yana kauli mbiu isemayo kujikwamua vyema zaidi kwa ulimwengu wenye usawa endelevu. Tukianza moja kwa moja Jacqueline. Mtazamaji pengine anajiuliza siku ya amani kimataifa ni siku gani hasa? Hii inamaanisha nini?
Siku ya Amani Kimataifa ambayo iko hii dhana kubwa ilianzishwa chini ya Umoja wa Mataifa, lakini sasa hivi tunaona inachukuliwa dhana imewekwa hadi kwenye ngazi za kitaifa na kimataifa kwa pande zote mbili. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia kwamba watoto, vijana, watu wazima, lakini bila kusahau mazingira yote yanayowazunguka ikiwemo taasisi, ikiwemo mashirika na hata jamii nzima na vyombo vya usalama katika kujenga amani, katika kujenga utulivu, lakini kuhakikisha kwamba haki za binadamu na utu unazingatiwa ili kuweza kufikia maendeleo endelevu.
Naam.
Yeah.
Jacqueline, tumeona kauli mbiu inayoambatana sambamba na maadhimisho haya inasema kujikwamua vyema zaidi kwa ulimwengu wenye usawa endelevu. Sasa kwa nini kauli mbiu hii imegusa katika swala la kujikwamua? Naam.
Kwanza tukirudi nyuma kidogo kwa mtazamo wangu binafsi kwanza, kwa sababu toka tumepata uhuru mwaka 1961, lakini tukiwa tunaelekea kwenda kutafuta maendeleo, si ndio? Tunajaribu kuingiza jamii ikiwemo vijana na watu wazima ambao wapo katika sehemu kubwa ufanyaji kazi katika kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo lakini katika kujikwamua kiuchumi tunakutana kwamba kuna vikwazo vya kijamii ambavyo vinaibuka, vinaweza kumshindwa kijana au kumweza kumzuia mtu kuweza kufikia maendeleo yake. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiweka usawa katika usawa wa kijinsia, usawa katika kufikia access, kufikia sheria, kuweza kupata haki zako binafsi, tunaweza tukajikwamua kiuchumi, tukajikwamua kifikra, kiuchumi na kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu.
Naam, katika maadhimisho haya tangu kuanzishwa kwa maadhimisho haya ya amani kimataifa, haya ni maadhimisho ya ngapi hasa kufanyika mwaka huu, mwaka 2021?
Tukiangalia rekodi zinaonyesha kwamba haya maadhimisho yalianza mwaka 2009. Kwa hiyo ni takriban miaka 19 toka maadhimisho haya yaanze.
Naam. Na maandalizi yenu yakoje hasa nyinyi kama taasisi ya YUNA na vile vile wewe pia ni katibu mtendaji wa fedha za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam? Mmejiandaa vipi na maadhimisho haya?
Shukrani. Tungependa tu kuwahabarisha kwamba kwanza kuwahabarisha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia kuhabarisha umma wa Tanzania kwamba UN Chapter under UDSM tumeweza kujiandaa vyema, maana mnamo tarehe 25 ya mwezi huu tunaandaa event, tunaandaa tafrija ambayo itakusanya vijana mbalimbali, lakini hususan wale ambao wapo ndani ya UNA University of Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ili kusudi kuweza kuwapa hamasa ya kujua kwamba kuna vijana ambao wameweza kupambana na wakajikwamua kiuchumi, na kwamba haijalishi changamoto mbalimbali aidha za ukosefu wa ajira au changamoto za mitazamo ya kisiasa, mitazamo ya kidini, mitazamo ya kijamii, na kuondoa mambo ya mitazamo ya nafasi ya mwanamke katika jamii na kuweka fikra za usawa na kuweza kufikia malengo ya kuweka uchumi endelevu kwa kila mmoja.
Naam. Tumeona lengo kuu la maadhimisho haya ya siku ya amani kimataifa ni kudumisha amani. Sasa kila jambo huwa linapitia changamoto. Ni changamoto zipi hasa ambazo mnazipitia katika swala zima la kudumisha amani?
Nashukuru. Kwanza nisianze mbali, mimi naona kwamba tungeanza kwanza moja kwa moja kuangalia changamoto ambazo zinatukabili sisi kama wanafunzi, maana mimi natokea chuoni, lazima kwanza nianze kuangalia mtazamo wa wanafunzi wenzangu. Tukiwa katika mazingira ya chuo, tunaona kwanza kitu cha kwanza ambacho kinamdidimiza, hata kama mtu akiweza kupata elimu lakini unakuta anashindwa kujikwamua, Ni kutokana na fikra. Tayari tuna mitazamo hasi. Kwa hiyo kama tukitazamia katika kuadhimisha sikukuu ya amani, tukitazamia kubadilisha fikra za kijana, kuona kwamba anaweza na kukaa katika mtazamo chanya wa maendeleo, mi naamini hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini pia tusiende mbali sana, tuongelee pia swala la ukosefu wa ajira, ambao sisi kama vijana imekuwa ni sehemu ambayo tunaona ni changamoto kubwa sana. Lakini kikubwa mimi ningependa kusema kwamba kwanza kijana awe sehemu ya kutafuta fursa, na pia viongozi wetu wa serikali waweze kuwa mstari wa mbele kutoa msaada kwa ajili ya vijana kutambua fursa zilizopo, lakini pia kushare na hivyo ni kwa wao kutoa nafasi kwa vijana kuaccess hizo fursa. Kwa hiyo yote yote hayo ni katika kuweza kufikia Millennium Goals kama tunavyojua ziko 17: kuondoa umaskini, kuweka usawa, kutetea haki na mengineo.
Na tumeona hapo umetaja kama changamoto moja au mbili hivi. Unaweza ukaongeza changamoto chache hapo ili tuweze kupata kuelewa zaidi, na pengine mtazamaji anajiuliza hasa ni changamoto zipi ambazo nyinyi kama taasisi ya YUNA mnazipitia kwenye swala zima la kudumisha amani na kufuatia haya maadhimisho ambayo yatafanyika kimataifa kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 21 mwezi huu. Changamoto zipi hasa?
Lakini kwa kuongezea, unajua tukisema tuangalie changamoto, kuna changamoto nyingine kama mitazamo ya kisiasa, lakini hiyo tunaona kwamba kwa nchi kama Tanzania kidogo ukilinganisha na mataifa mengine tumepiga hatua, tuna amani. Kwa hiyo kikubwa katika swala zima la mitazamo ya kisiasa, tunaweza tukasema kwamba serikali ina vyombo vya serikali au vyombo vya sheria vinafanya kazi kubwa ya kulinda, lakini bado tunapokea matukio ya ukandamizaji, unyanyasaji. Kwa hiyo tunazidi kutoa wito kwamba changamoto kama hizo zipo, changamoto za ukandamizaji wa kijamii zipo, lakini tunatoa wito kwamba wazidi kuzihakikisha kwamba zinazuiliwa na hazileti madhara makubwa katika jamii. Na hata ukiangalia katika nchi nyingine kama Syria huko wapi wanakopigana kila siku ni kutokana na changamoto za uingiliaji wa mitazamo ya kisiasa. Kwa hiyo nchi yetu huwezi ukasema sana sana imeingia huku, serikali inajaribu kuzuia kadiri inavyoweza, lakini ni viashiria ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba tusipoviangalia vitu kwa makini vinaweza vikatuharibia amani. Kwa hiyo kwa kuweka katika nadharia fupi changamoto ambazo kwa ujumla zinakumba vijana, na hapa tunavyoenda kuangalia hii kuitazamia sikukuu ya amani kimataifa. Cha kwanza naweza nikasema kwamba ni changamoto za kiuchumi, hususan upatikanaji wa ajira. Jambo lingine ni mitazamo ya kisiasa. Kwa hiyo vijana tuwe makini sana katika namna gani tunavyokuwa na mitazamo ya kisiasa. Tusiwe na mitazamo ya kisiasa hasi ambayo inaweza ikatuondolea amani. Lakini pia mitazamo ya kidini. Na tunabidi kila mtu asimame katika imani yake na amini, lakini bila kuvunja amani ya mtu mwingine, abudu katika hali ya amani na katika hali ya utulivu. Lakini pia lingine naweza nikasema ni huo utambuzi wa kijana mwenyewe, ambao ndo tulikuwa tunaongelea mara kwanza tukasema mindset, utambuzi wa kijana mwenyewe. Kwa hiyo hizo nne nilizokupatia, au tuendelee kuzidadavua zaidi?
Natumai mtazamaji atakuwa amefahamu hapo, amepata kitu. Na kama ndo kwanza unafungua runinga yako, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, na ikiwa ni Jahara sehemu ya kwanza. Jina langu mimi ni Sabrina Umari na niko na mgeni hapa studioni, yeye ni Jacqueline Shio. Cheo chake huyu ni mwakilishi wa YUNA na vile vile ni katibu mtendaji wa fedha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mada hapa tunayozungumzia siku hii ya leo ni kuelekea maadhimisho ya siku ya amani kimataifa ya mwaka huu, mwaka 2021, ambayo itaanza rasmi tarehe 20 mpaka tarehe 21 hivi karibuni. Naam, kwako Jacqueline. Nini tathmini yenu hasa katika swala hili la kudumisha amani tangu kuanzishwa rasmi kwa maadhimisho haya mwaka 2009 kama ulivyotujuza hapo awali? Tathmini yenu ni vipi hasa, labda kuna maendeleo yoyote au bado ni changamoto sana zipo? Naam.
Kwa tathmini fupi naweza nikasema tumepiga hatua na tunazidi kupiga hatua, kwa sababu kila siku taasisi, sisi kama YUNA au sisi kama UN Chapter UDSM, Na taasisi nyingine kama Global Peace Foundation, umeona? Wanakuja na mbinu mbalimbali za kuweza kuweka vijana pamoja na kuweza kuwabadilisha fikra na kuweka katika mtizamo chanya wa kimaendeleo na kudumisha amani. Kwanza nikasema maendeleo yanaonekana, ndio maana tukiangalia sifa nzima ya nchi yetu inasifika ulimwenguni kama ni nchi yenye amani. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana.
Na mwitikio wa jamii ukoje hasa katika swala hili mnapokuwa mnawafikishia ujumbe na kupitia maadhimisho haya, mwitikio wao ukoje? Wanaitikia vipi katika swala zima hilo la kudumisha amani?
Naweza nikasema jamii inapokea chanya kwa sababu tayari taifa letu limetuaminisha kwamba, tukiangalia hata baba wa taifa ametuaminisha kwamba amani tulionayo ndio tunu ya nchi, si ndio? Kwa hiyo mimi naamini kwamba hakuna raia yote ambaye anaweza akasimama na kutaka kuiondoa amani hiyo, na pia ukiangalia ghasia zinazoendelea nchi nyingine, lakini kikubwa kwamba maswali ambayo bado yapo kwenye vichwa vya vijana, vichwa vya watu wazima, vichwa watoto bado hawajakaa katika sehemu ya kutafakari hayo mambo, ni kwamba je, tunataka kuweka amani, lakini kuna maswala kwamba naweza nikaamka na njaa, umeona? Kuna maswala kama maswala gani? Naweza nikakandamizwa kulingana either mwanamke au awe mwanamke au mwanaume anaweza akakandamizwa kwa namna yoyote. Kwa hiyo vitu kama vinaweza vikamuondolea mtu amani, na ukiangalia hata sasa hivi kumekuwa kuna niseme semina mbalimbali ambazo zinataka kuibuliwa kulingana kujikita katika afya ya akili. Kwa sababu imejulikana kwamba ndio tuna amani, lakini tunaweza tukawa tunataka kuona kwamba tuna amani lakini bila kuichambua kwa mtu mmoja mmoja. Sababu tunapoenda kuangalia amani, hatuendi kuiangalia tu kwamba taifa. Tunaenda kuangalia, je, ukiamka asubuhi una amani? Unajikubali, unajithamini, unafurahia maisha yako. Kwa hiyo haya yatatokana iwapo tu kila mmoja anaweza akajikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini, anaweza akaamka asubuhi akawa na uhakika wa chakula, anaweza akaishi maisha ambayo yako nje na ukandamizaji, aidha wa kiakili, wa kihisia, ajione yeye ni wa thamani. Kwa hiyo hayo yote tunabidi tuyachambue kiundani wakati tukiongelea siku ya amani duniani.
Sasa jamii wao wameitikia vipi swala hili la amani? Tumeona hapo umetufahamisha namna mambo ambayo wanatakiwa wazingatie ili kudumisha amani. Sasa wao wamepokea vipi maadhimisho haya ambayo yanafanyika mara kwa mara na hasa swala la kudumisha amani, mwitikio wao ukoje?
Wana mwitikio mzuri, mwitikio chanya, na tunaamini kwamba punde vyombo vya habari vitakavyoanza kutangaza ni sehemu gani hasa tunafanya maadhimisho haya, basi ni tunaamini kwamba kutakuwa kuna namba kubwa watu ambao wataenda kujitokeza kuhudhuria maadhimisho haya kitaifa.
Mzuri. Naam. Na mtazamaji, ni kusihi tu usikose kuhudhuria maadhimisho haya ya kudumisha amani kimataifa pale punde tu yatakapotolewa tamko lake rasmi, na sisi kama vyombo vya habari basi tutalitangaza. Kwako Jacqueline, wito wenu ukoje kwa jamii na wito wenu hasa kwenye swala hili?
Wito mkubwa, nikiwa kama mwakilishi wa UN Chapter UDSM, ningependa kusema kwamba katika mwaka 2021 wewe kama kijana unabidi usimame kama, yani kila kijana asimame yeye kama mwenyewe katika ngazi yake aliyopo na katika ngazi ya familia katika kudumisha amani. Na katika kudumisha amani hii ndio itatupatia kila mtu kuwa na kupata haki, kupata usawa na kuweza kufikia maendeleo endelevu ya taifa zima kwa ujumla.
Naam, ili tuweze kudumisha amani zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Mtazamaji, mpaka kufikia hapa, hii ndio tamati ya Jahara sehemu ya kwanza kutoka hapa Mlimani asubuhi siku hii ya leo. Lakini nilikuwa na mgeni hapa ambaye yeye ni Jacqueline Shio, ni mwakilishi wa taasisi ya YUNA na vile vile ni katibu mtendaji wa fedha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tulikuwa tukijadili mada isemayo kuelekea maadhimisho ya siku ya amani kimataifa ya mwaka huu mwaka 2021. Karibu sana Jacqueline katika studio zetu. Nashukuru kwa ushirikiano wako, na siku nyingine tukikuhitaji basi usisite.
Nashukuru sana. Muda wowote.
Karibu. Mtazamaji, jina langu ni Sabrina Omar, na mpaka kufikia hapa nikutakia utazamaji mwema wa kipindi kinachoendelea ambacho ni Jahara sehemu ya pili, na itakujia hivi punde tutakaporejea kutoka mapumziko mafupi.
Za asubuhi mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena katika kipindi hiki cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha jahara sehemu ya pili, ambako tunaenda kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kunako zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Tunaenda kuangazia habari ambazo zimejiri ndani ya Tanzania, lakini pia tunaenda kuangazia habari zilizojiri nje ya Tanzania. Machache kati ya mengi ambayo tumekuandalia asubuhi ya leo mtazamaji ni safari ya Young African kuelekea kule nchini Nigeria yaiva leo hii asubuhi, wataweza kuondoka na kuelekea kunako nchini Nigeria kwa ajili ya kujiandaa na pambano la marudiano la klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia tutaangazia taarifa ya Azam FC yathibitisha mchezo wake dhidi ya Horseed ya kutoka kule nchini Somalia, itapigwa pale katika viwanja vya Azam Chamazi na sio uwanja wa Uhuru kama ilivyokwisha kutanabaishwa hapo awali. Lakini pia tunaenda kuangazia tamasha kubwa la michezo ambalo linafanyika katika viwanja vya Benjamin Mkapa pamoja na uwanja wa Uhuru, tamasha la Tanzanite ambalo limezinduliwa hapo jana. Je, lina tija gani? Hapa tuungane kwa pamoja, atakuja kukujuza Mohamed Shombi ambaye nipo naye hapa, mchambuzi wa siku hii ya leo. Lakini katika rubaa za kimataifa tutaenda kuangazia mashindano ya klabu bingwa barani Ulaya, lakini pia tutaangazia mashindano ya Europa Champions League. Lakini pia kunako masumbwi huko barani Ulaya, Tyson Fury atamba asema kwamba hatopoteza mchezo wowote mpaka atakapoweza kutundika daruga. Na kuongozea kipindi hiki naitwa Robert Mihayo, niko sambamba kabisa na ndugu yangu Mohamed Shombi. Mohamed, karibu sana.
Naam, asante sana, shukran.
Bana, tupo hapa tunaziangazia taarifa mbalimbali za michezo.
Ndio,
Karibu sana na hii ni Mlimani TV.
ndio, asante sana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndio unaungana nasi, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha jahara sehemu ya pili, ambako tunaangazia taarifa mbalimbali za michezo ambazo zimekwisha kujiri ndani ya Tanzania, lakini kunako rubaa za kimataifa ziko nyingi kweli ambazo tumeweza kukusanyia. Tuanze kuziangazia zilizojiri hapa nyumbani ndani ya Tanzania, ambako jana katibu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Hassan Abbas alizindua tamasha maalum la wanawake kwa michezo ambayo sasa jana iliweza kuzinduliwa, lakini itachukua muda wa siku 3, na katika siku ya kilele mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye atatoa pia zawadi mbalimbali kwa washindi, lakini pia pamoja na washiriki wote. Bana Shombi, tamasha hili kubwa ambalo linafanyika, tumeona mwitikio jana ulikuwa ni mkubwa.
Naam, sawa sawa.
Je, tamasha hili itaenda kutibu ile tatizo la wanawake kutokushiriki katika michezo mbalimbali?
Asante sana. Nikianzia na kuhusu kama kutibu kama kwa wanawake katika michezo. Moja kwa moja tuangalie kwamba wanawake mpaka sasa hivi wana impact gani katika michezo ya Tanzania. Ukiangalia impact ya wanawake ni kubwa sana. Mimi nasema ni kubwa kwa sababu gani? Wanawake wamekuwa kipaumbele katika kufanikiwa zaidi, mimi naweza nikasema, kuliko wanaume. Ukiangalia wanawake wameweza kuperform vitu mbalimbali, wameleta vikombe kadhaa kutoka nje, lakini mpaka sasa hivi tunapigana na wanaume kwamba wamekuwa hawana ule mchango sana katika kuleta mafanikio katika Tanzania. Kwa hiyo mimi katika mchango wa wanawake naona moja kwa moja inaleta impact kwa taifa kukua sasa, na wanawake ile kubagua kwamba mimi napenda tu mchezo fulani netball sijui nini, lakini katika soka tutaenda kuona mabadiliko makubwa sana, na hasa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu wa nchi amekuwa akiweka mstari wa mbele na akiwa impact ndani ya wanawake.
Ndio. Mtazamaji wa Mlimani TV, kama ndio unaungana nasi, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, ambapo tunaangazia taarifa mbalimbali za michezo ambazo zimekwisha kujiri katika jahara sehemu ya pili. Uko nami Robert Mihayo nikiwa sambamba kabisa na mchambuzi wa siku ya leo ni Mohamed Shombi. Tukiendelea kuangazia katika tamasha hilo, lakini jana miongoni mwa wachezaji ambao walicheza kwa mafanikio makubwa kunako timu ya taifa ya netball ya timu ya taifa ya Tanzania, ambaye ni mwanadada mmoja anajulikana kwa jina la Dinai, jana bana alitoa onyo na akawaasa mabinti wanaocheza mpira, akasema kwamba wasiachane na desturi za jinsia ya kike, waendelee kufata.
Ndio. Ndio.
Hii yawezekana pia ikarejesha imani kwa Watanzania na kuwaruhusu watoto waweze kushiriki michezo.
Ya, kwa asilimia kubwa itaruhusu hali hiyo kuendelea kukua zaidi Tanzania, kwa sababu imekuwa ikionekana wanawake wanapewa michezo kadhaa kwamba michezo fulani mjihusishe nayo, lakini kuna baadhi ya michezo inaonekana ni michezo ya kibepari, tunasema ni uume, mfume dume.
Ndio. Ya kiume. Ndio.
Kwa hiyo lakini kutoa nafasi hiyo itaruhusu mianya ya watu kuweza kushiriki, hasa kwa watoto wa kike kuweza kupewa fursa bana shiriki, kwa sababu tunaona hata mwamuzi huyu wa kike wa ngumi tunaona kama alikuwa ya Pendo Njau alikuwa anaiba Mwanzo kabisa alipokuwa anaanza alikuwa anaiba, hakutoa taarifa nyumbani.
Ndio. Ndio. Pendo Njawe.
Lakini baadaye anakuja kusikika, wazazi wake wanamsikia kwenye redio kwamba Pendo Njau ndio anahusika kusimamia, akasema toka lini mwanetu kafika kama huko. Kwa hiyo ni fursa sasa, lakini baadaye waliposikia hivyo wakabidi wampe fursa kwamba basi kama umeamua kushiriki na mchezo huo ndio umeupenda, sisi hatuna budi tunakutakia mafanikio. Kwa hiyo tunaona hata kwa Pendo Njau inaweza ikawa pia ni njia mojawapo kwa sisi kuamini kwamba wanawake wakiwezeshwa wanaweza na wanaweza kufika mbali zaidi.
Bana, tukiachana na taarifa hiyo, twende tukaangazie maandalizi ya klabu ya Young African ambayo pia imejiandaa kuelekea kule nchini Nigeria kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Watakutana na Rivers United ya kutoka pale nchini Nigeria, na mchezo wa kwanza walicheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Young African ikakubali kichapo cha bao 1-0. Safari yao inaanza hii leo.
Ndio.
Hawajachelewa sana kusema kwamba waweze kwenda kujiandaa na kuzoea hali ya hewa ambayo iko pale nchini Nigeria.
Kwa kuchelewa tutasema wamechelewa. Kwa kuchelewa wamechelewa. Walipaswa hata kama siku 5 hivi au 3.
Na kama wamechelewa inaweza ikawazuru.
Inawazuru. Lakini mimi sasa ninachopenda kumshauri kocha Nabil kwamba alichokifanya katika mechi ya kwanza kisiwe ni cha kujirudia. Mimi naweza nikasema kwamba kosa alilolifanya mechi ya kwanza kocha Nabil ni kutokana na ushawishi wa kujiona kama yeye katika mechi za ndani ameshafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Unajua katika timu ndio maana kuna kitu kinaitwa pre-season. Pre-season ina maana sio unajifungia ndani, unajifungia ndani kwako na unakuwa na preparation wewe ndani kwako.
Ndio.
Hauwezi ukasema kwamba mimi nina ushirikiano mzuri na watu kama sitoki kwenda kushirikiana nao. Shirikiana na watu ndio utasema hata ukirudi kwako unasema mimi nashirikiana vizuri na watu. Kwa hiyo kocha Nabil aliona wachezaji wake wapya, maingizo mapya ya timu, usajili mpya, akaona kwamba sasa tayari mimi nina timu na kikosi.
Ndio.
Akasahau kwamba sijafanya mashirikiano nje kwa mechi, na maanisha mechi za nje. Kwa hiyo akaingia na uwezo wa uwepo wa akili kwamba nimeshasajili, nina watu wapya, kwa hiyo naweza nikafanya kile chochote. Lakini angekumbuka kwamba nilikuwa na wachezaji wa zamani, niliwakuta tayari wana muungano mzuri, connection ya timu, yani management yote ya timu iko vizuri. Kwa hiyo angeanzisha hata wale wa zamani, angefika mbali. Kwa hiyo mimi ninachomshauri katika kuelekea mechi hii ya Nigeria, aangalie, asiende na msukumo kwamba nimesajili, kwa hiyo lazima wacheze. Aangalie hata wale wa zamani ambaye atakuwa na impact, amweke katika mechi ili kuweza kuanza na kuweza kupata matokeo na kupindua meza.
Na katika mchezo tunafahamu kwamba mpira wa miguu utakuwa umegawanyika katika maeneo matatu: eneo la ulinzi, eneo la katikati, lakini pia na eneo la ushambuliaji.
Ndio. Midfielders. Ndio.
Ni maeneo gani mwalimu Nabi anatakiwa yafanyie kazi zaidi aweze kuibuka na ushindi?
Kwa maeneo ambayo anatakiwa afanyie kazi hasa hasa ni katikati na mabeki sina wasiwasi nao. Mbele sina wasiwasi nao kwa sababu nimeona faida ya Makambo, nimeona faida ya Fiston nani Abdulrazak. Kwa hiyo naona kabisa kwamba katikati asiweke mfumo ule ambao anachezesha maingizo mapya.
Fiston Mayele.
Anaweza akaweka pale katikati aanze Feitoto. Feitoto asipende kumpeleka kama namba 10, amrudishe katikati. Katikati pale aweze kucheza na kaka mkubwa captain kiongozi wa Mukoko Tonombe.
Mukoko Tonombe.
Wakikaa pale combination yao itakuwa ni nzuri sana kwa timu na kuleta misukumo kwenda mbele, na ukimwangalia Mukoko ata defense, lakini Faisal Toto atapeleka mashambulizi mbele.
Ndio. Sawa. Tukiendelea kuangazia mashindano ya klabu bingwa kimataifa, lakini pia tunafahamu kunako kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Azam FC ambayo pia ni wakilishi wa Tanzania katika kombe hilo, lakini pia Biashara United ya Mara ambayo pia na wenyewe watakuwa na mchezo katika uwanja wa Benjamin Mkapa weekend hii. Lakini pia tukiendelea tuangazie mchezo kati ya Horseed ya kutoka pale nchini Somalia dhidi ya Azam FC. Bana, taarifa iliyotoka ni kwamba Azam FC atatumia mchezo wake tena katika uwanja huo huo wa Azam Chamazi.
Anarudi nyumbani. Nyumbani. Ndio.
Hii itakuwa inawabeba Azam FC kuelekea katika mchezo huo.
Inawabeba. Na mimi naweza nikasema sasa hivi mpaka sasa hivi ilipofikia ni asilimia 80 mpaka 75.
Ndio.
Uwezo wa Azam kushinda umeshaonekana. Kwa hiyo labda ni afanye makosa yeye katika mechi hiyo, lakini tumeona mechi ya awali ameweza kufanya vizuri. Vile vile na kwa Biashara. Kwa hiyo wao walienda ugenini wakaweza kuibuka na ushindi. Wanakuja kutumia uwanja wa nyumbani. Wana uwezo mkubwa sana wa kuondoka na ushindi, kwamba walifanya vizuri ugenini. Tunakuja na ile impact ambayo tulichezea ugenini, tunaizidisha mara mbili katika mchezo wa nyumbani. Unaweza ukatathmini kwamba kitu gani kitaweza kutenda kutokea.
Na Biashara United alielekea kule nchini Djibouti siku hiyo hiyo ya mchezo na akaenda kucheza akaweza kuibuka na ushindi, lakini tumemwona mpinzani wake amefika siku 5 kabla ya mchezo.
Ndio. Ndio.
Je, yawezekana ikawa inamnyima uhuru na mpinzani wake akaweza kuzoea mazingira ya Tanzania na kuweza kuibuka tena na ushindi na yeye kama Biashara ilivyofanya ugenini?
Nadhani itakuwa sio kwamba inamnyima uhuru, itamuongezea hari na hamasa kuona kwamba sisi kama sisi tuliweza kuchelewa, lakini wenzetu wamewahi.
Mm. Ndio. Mm.
Inamaanisha kwamba wanataka kufanya mapinduzi ya mechi ya kwanza. Kwa hiyo wanataka kutusoma ili wao ndo sasa waje kutumia uwanja wetu wa nyumbani katika ushindi wao. Kwa hiyo wao ni cha msingi waongeze nguvu kwa kuhakikisha mechi wanaibuka na ushindi.
Mm.
Vile vile Azam na Dar es Salaam Young Africa nawatakia kila la heri.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, Jahara sehemu ya pili, ambako tunaangazia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekwisha kujiri ndani ya Tanzania. Na sasa tunaachana na maandalizi kuelekea mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaelekea pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambako wanatarajia kuwa na tamasha kubwa wiki hii ambayo itafanyika katika viwanja vya Benjamin Mkapa, tamasha linalojulikana kwa jina la tamasha la Simba Day. Simba Day pamoja na siku ya wananchi, matukio kama haya yanakuwa na tija gani kwa jamii pamoja na klabu kwa ujumla?
Ndio. Tija ni kubwa sana katika jamii, hasa katika maendeleo. Tunaona katika sekta za hospitali, afya, katika sekta za jamii, katika biashara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaona kabisa haya matamasha yana hari sasa kuhamasisha na timu nyingine shiriki katika ligi kuu kuweza kuwa na hizi siku maalum za kusaidia katika kukua katika juu.
Mm. Mm. Sawa.
Unaona kabisa Yanga aliweza kutoa misaada hospitalini.
Mm. Mm.
Juzi Simba katika kuelekea tamasha lake la mwisho ili tarehe 19 ameweza kutoa milioni 10 kituo cha afya Mwananyamala.
Ndio. Mwananyamala.
Ameweza pia kushiriki katika kuchangia damu, na leo hii katika kuelekea kilele cha tarehe 19 atakuwa anatoa damu katika kituo cha Gongo la Mboto na Chanika.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna impact ya kusaidia jamii. Yanafanywa haya matamasha kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, tunajua wako wengi mtaani. Kwa hiyo kupitia matamasha haya zinazoendeshwa na klabu inasaidia jamii katika kukuza na kusaidia nchi.
Mm. Na Shomvi, kuna kitu ambacho wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika tamasha lao bana, wameialika klabu ya TP Mazembe kutoka kule nchini Kongo. TP Mazembe wanakuja na jumla ya wachezaji 23 hapa katika viwanja vya Benjamin Mkapa.
23.
Hii inaweza ikachagiza pia kwa tukio la Simba Day kufanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Ya, litachangia kwa sababu kwanza mshiriki alomwalika alishafanya makubwa katika klabu bingwa Afrika.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kama alifanya klabu vitu vikubwa katika klabu bingwa Afrika na bado yuko nafasi za juu, sio kwamba Simba yuko chini tu, bado TP Mazembe hata kama kwa hivi karibuni hajafanya vizuri kwamba ameshuka chini, lakini bado yuko katika nafasi za juu za ranking za FIFA.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kabisa Simba ana mafanikio kwa sababu kwanza tamasha lenyewe halina limit substitution, halina limit kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kufika kwa wachezaji 23, Simba anajua kabisa ni mimi, hata mimi kama wataingiza 11 nitashindwa, wataingiza wengi na wengi nguvu mpya na mimi nitashindwa.
Ndio. Mm. Sawa.
Kwa hiyo itakuwa ni hamasa katika kuelekea tamasha hilo.
Bwana mtazamaji wa Mlimani TV, hapa tupo tunaziangazia taarifa mbalimbali za michezo ambazo zimejiri hapa Tanzania, lakini sasa tu kwa taarifa hiyo inatuvusha, inatupeleka kule barani Ulaya. Tunaenda kuangazia michezo mbalimbali ambayo imefanyika hapo jana. Hapo jana pia kulikuwa na michezo ya Europa Champions League ambayo ilichezwa. Nikupitishe kwa baadhi ya michezo tu ambayo iliyochezwa. Ilikuwa ni Leicester City alikuwa anawakaribisha Napoli na Napoli akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Galatasaray walikuwa wanawakaribisha Lazio na Lazio akakubali kichapo ugenini cha bao 1-0. Monaco dhidi ya Sturm Graz na Monaco akaibuka na ushindi wa mabao 1-0. Rennes dhidi ya Tottenham Hotspur na wakatoa sare ya kufungana mabao 2-2. Lakini Olympiacos alicheza dhidi ya Royal Antwerp ya kule nchini Ugiriki, si ndio? Ubelgiji. Na timu hii ya Royal ndio anayochezea Mtanzania Mbwana Samatta. Jana Mbwana Samatta anaweza kuisaidia timu yake kupata bao moja angalau la kufutia machozi, lakini walipoteza kwa mabao 2-1. Ishara gani kwa kijana wa Tanzania ambayo ameionyesha katika mashindano yake ya Europa kwa mara ya kwanza anachezea timu yake?
Kwa Mbwana Samatta sina doubt kwa kiwango chake.
Mm. Ndio.
Timu ya taifa ijapokuwa wanakuwa wanambeza sana kwamba haleti mafanikio, lakini tukumbuke kwamba ana nguvu kubwa sana.
Mm.
Ukiangalia bao ambalo alilifunga Faisal Toto katika mechi ya Tanzania, uliona kabisa ni mchango wa Mbwana Samatta.
Ndio. Mbwana Samatta. Pia bao la Novatus.
Uliangalia ya ni mchango wa Mbwana Samatta.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Hebu tuangazie sasa Mbwana Samatta kwa sasa ameenda kucheza kunako klabu ya Royal Antwerp kutoka kule nchini Ubelgiji akiwa mchezaji wa mkopo.
Royal Antwerp Ubelgiji.
Nini akifanye ili aweze kupata kiwango ambacho kitaweza kuwaruhusu Fenerbahce kuweza kumrejesha kwenye kikosi?
Anachotakiwa kukifanya Mbwana Samatta Kurudisha ari na hamasa aliyokuwa nayo katika klabu yake ya mwanzo kabisa ambao ni nchini huko kwa Ubelgiji. Kwa hiyo tunaona kabisa anarudi nyumbani.
Sasa.
Ni sawasawa kusema kwamba alitoka kwenda kutafuta, amerejea nyumbani, lakini ni klabu ya tofauti. Kwa hiyo afanye kile ambacho alikifanya katika kwenye ligi hiyo na mpaka akaweza kuimbiwa nyimbo na mashabiki na kuweza kusifiwa Mbwana Samatta, Mbwana Samatta, Mbwana Samatta.
Kwingineko kunako michezo ya klabu bingwa barani Ulaya ambako ni UEFA Champions League, michezo kadha wa kadha ilipigwa na mimi naenda kukupatia tu matokeo kwa ufupi ambayo baadhi ya michezo hiyo. Young Boys akiwa nyumbani alikuwa anawakaribisha Manchester United na mchezo huo Young Boys akiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Cristiano Ronaldo akaweza kuisaidia Manchester United kupata bao mapema, lakini baadaye Young Boys wakaweza kurejea. Sevilla alicheza dhidi ya RB Salzburg na mchezo ukamalizika kwa bao 1-1. Dynamo Kiev dhidi ya SL Benfica na mchezo ukamalizika kwa suluhu ya bila kufungana. FC Barcelona dhidi ya Bayern Munich na Bayern Munich akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini Villarreal dhidi ya Atalanta na Atalanta wakatoa sare ya kufungana bao 2-2. Lille dhidi ya Wolfsburg na hiyo mchezo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Chelsea dhidi ya Zenit, Chelsea mabingwa watetezi hawa wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 1 tu nyumbani. Lakini tuachane na taarifa hizo, twende tukamalizie na taarifa ya masumbwi ambako mpiganaji Tyson Fury amesema bwana yeye hatarajii kupoteza pambano lolote kwa sasa mpaka atakapotundika daruga. Lakini bana, ifahamike tu Tyson Fury hapo mbeleni atakutana na pambano kati ya Anthony Joshua.
Joshua.
Maneno haya yanaweza yakamfanya Tyson Fury kujiamini na kuweza kupata ushindi. Kwa uchache sana tumalizie.
Ndio, yanampa kujiamini kwa sababu ataingia kwanza, anamtisha mpinzani, na kwamba kama mpinzani atakuweza kutishika na maneno ya nani Fury, basi anaweza kujipa kipaumbele kwamba mimi naweza nikafanya na nikatundika daruga, na nadhani atakapompiga tu Joshua, nadhani kila kitu atakuwa amemaliza hapo.
Ndio. Mtazamaji wa Mlimani TV, Waswahili husema hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Nasi tunafika mwisho wa kipindi hiki cha Jahara sehemu ya pili, kipengele cha michezo. Ulikuwa nami Robert Mihayo nikiwa sambamba kabisa na ndugu yangu wa damu Mohamed Shombi. Tulikuwa tunakupitisha kwenye taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kwenye michezo. Nasi tunasema endelea kutazama Mlimani TV. Punde dondoo za habari na Lydia Sospita ambaye atakuja kusomea dondoo hizo za habari. Kwaheri.